Karibu katika maombi ya kukisogelea kiti cha rehema. Karibu katika maombi ya kukisogelea kiti cha rehema. Kitabu kinachotuongoza Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 na kuendelea. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Ikiwa unahisi umemkosea Mungu na ndani ya moyo wako, ndani ya dhamiri yako usikii dhamiri kukushtaki, yani dhamiri kukuhukumu, manake wewe neema ya Mungu iko mbali na wewe. Ule uwepo wa Mungu tayari umeshaondoka na umekuwa mwenyewe. Kwa maana yake unatembea kwa mazoea, unatembea gizani, nuru ya kimungu haiko ndani yako. Lakini ikiwa unahisi umemkosea Mungu na ndani ya moyo wako unasikia kuugua, unasikia kukosa amani, unasikia kama kuna mahali moyo unakushtaki, unasikia ndani yako kuna shtaki kwamba no, kuna mahali hujaenda sawa sawa, wewe ni mwanadamu, kuna mahali umekosea. Na hata unapoingia kwenye maombi utasikia kuna lango fulani halifunguki, kwa sababu eneo la rehema, kiti cha rehema ndicho kinachofungua malango ya kusemezana na Mungu katika jambo lolote ambalo unalihitaji. Na ndio maana Yesu alipokutana na watu ambao walikuwa na matatizo ya magonjwa na vitu mbalimbali, Yesu aliwaambia kwamba nimewarehemu. Lango la rehema au kiti cha rehema ni kiti muhimu sana, kwa sababu rehema ndio inampatanisha mtu na Mungu. Rehema ndio inafanya Mungu aachilie yale makusudio yake ambayo alikuwa amekusudia katika maisha yako. Andiko muhimu ni kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 na kuendelea. Anasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu kwa kutusafisha na udhalimu wote. Lakini mstari wa 10 anasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo ndani mwetu. Kwa hiyo unaposikia ndani ya moyo wako hukumu au hatia kwamba umemkosea Mungu, ni neema kubwa sana kwamba Mungu yuko bado na wewe, kwamba Roho Mtakatifu bado yuko pembeni, anakutafuta, anahitaji kuendeleza mahusiano na wewe. Hakuna dawa nyingine ya makosa zaidi ya kuomba msamaha mbele za Mungu. Hakuna dawa nyingine ya kupata amani ndani ya moyo wako zaidi ya kumwomba Mungu msamaha kwa mambo ambayo unajua kwamba umemkosea. Hakuna dawa nyingine ya makosa, hiyo ndio dawa pekee. Isaya 43 mstari wa 25 anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Yeye Mungu anasema kwamba yeye ndiye anayetufutia makosa yetu kwa ajili yake mwenyewe. Lakini lazima tuungame, lazima turejeshe tunda la maungamo katika vinywa vyetu. Kuna mtu nadhani pengine unaweza ukamuongopea Mungu au ukamdanganya Mungu, unajidanganya mwenyewe. Unapogundua kwamba umemkosea Mungu, maana ya kuungama ni kukiri, yani kutamka kwamba Mungu, kama umezini unasema Mungu nimezini, umeongea uongo unasema Mungu nimeongea uongo, umeiba unasema Mungu naomba unisamee nimeiba. Ikiwa umefanya dhambi yoyote ambayo unasikia ndani ya moyo wako shtaka au hatia, tuko duniani tunakosea kwenye mambo mengi kama wanadamu, lakini ni vizuri kukiri mbele za Mungu. Huwezi kumficha Mungu, ungama, kiri. Na Biblia inasema kwamba uangalie wapi ulipoanguka ili uweze kutubu. Kwa hiyo lazima ukumbuke ni wapi umeanguka. Lazima ujue kwamba ni wapi umemkosea Mungu. Kama hujajua kitakuwa ni kitanzi. Kuna watu wana vitanzi hivyo. Kuna mahali walimkosea Mungu hawajatubia kwenye jambo hilo. Kuna mahali ulimkosea Mungu hujamuomba Mungu msamaha mpaka leo, alafu unategemea kwamba Mungu ni wa rehema atakurehemu. Hapana, kuna mambo mengine yanabaki kuwa msalaba. Kuna vitu vingine vitaambatana na wewe mpaka umegundua ni wapi ulipokosea, ndio Mungu anaachilia kitu kingine kipya. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua wapi umemkosea Mungu. Ni vizuri kumuomba Mungu msamaha. Kama hujasikia amani, manake uendeleze maombi ya kuomba rehema, uendeleze kuomba maombi ya toba, uendeleze kuomba maombi ya kuungama mpaka pale umesikia amani imepatikana ndani ya moyo. Hivi unajua kwamba usipoomba msamaha mbele za Mungu, yani Mungu asipoachilia msamaha kwako, kuna mambo yanafungiwa kabisa, yani kuna mahitaji yako hutaona majibu mpaka Mungu mwenyewe amekusamehe. Kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa kwanza na wa pili, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Anasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msimuone. Anasema hata hataki kusikia. Ni jambo la ajabu sana, ni kwamba unapomkosea Mungu umejifungia mlango wa kuwasiliana na Mungu. Kwa hiyo utaomba kweli, utaomba, lakini maombi yako hayaendi popote. Mungu manake hayasikilizi, na kama Mungu hayasikilizi maombi ya mwenye dhambi ni jambo la hatari sana. Kwa hiyo toba ni tabia ya mtu ambaye ana hofu ya Mungu.
Kuomba rehema na toba ni tabia ya mtu ambaye ana safari ya kwenda mbinguni. Kuomba rehema na toba ni tabia ya mtu ambaye anahitaji Mungu ayajibu mahitaji yake. Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo unatamani Mungu akuonekanie, uwe ni mtu wa kuomba toba, uwe ni mtu wa kuomba rehema. Mungu anasema nasi kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Sasa utaona ni jambo la muhimu sana. Anasema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kwa kuna mema ya nchi yamezuiliwa kwako ni kwa sababu haujakubali kutii na kuomba msamaha kweli kwa kumaanisha. Kuna wakati mwingine unaweza kuomba toba kwa kinywa, maombi yako yasipokelewe, inabidi uingie kwenye kufunga. Kuna mwingine inabidi uingie gharama hata ya sadaka ya mapatanisho wewe na Mungu. Kuna sadaka ya upatanisho kati ya wewe na Mungu. Pale ambapo unajaribu njia zote unakuta bado Mungu hajafungua lango la kupatana na wewe, kwa sababu kuna mahali umeanguka na hujataka kutengeneza, na zaidi ya hayo umeongezea hayo na hayo na hayo na hayo, yamekuwa ni mambo ambayo sasa hata ule uwepo wa Mungu katika maisha yako umeondoka. Ndio maana anasema nasi kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema kwa kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo sasa unapoomba rehema lazima upitie lango la neema. Lango la neema linakupeleka kwenye rehema. Ukipata rehema unapata neema zaidi ya kukusaidia kipindi ambacho utakuwa na mahitaji yako, una shida zako na vitu vyako. Kwa hiyo Mungu anahitaji kwetu tumsogelee kwa ile neema aliyoiacha ndani yetu. Na tukifika kwenye rehema, Mungu anaachilia neema zaidi ya kupata mahitaji kwa yale ambayo ni haja ya mioyo yetu. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia ujumbe huu. Ikiwa unahitaji kupata muongozo wa maombi ya toba au mwongozo wa maombi ya rehema, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Niambie, mchungaji, naomba mwongozo wa maombi ya toba au maombi ya rehema. Pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Pastor Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.